Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo naomba nije nizungumze kidogo, tufundishane kwa habari ya somo litakalotuambia cheo na utumishi ni adui wa wokovu ndani ya mtu. Cheo na utumishi ni adui wa wokovu ndani ya mtu. Unaweza kuwa unajiuliza swali, utumishi tena wawezaje kuwa adui wa wokovu? Naomba uwe nami ili twende tuzungumze mawili matatu. Nataka kwanza nijadili kidogo kwa namna gani cheo kinavyoweza kuwa sababu ya mtu kuwa mbali kabisa na Mungu. Na hapa naomba nisome kwanza kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura yake ya 13. Nasoma Rumi 13 sura yake ya kwanza hadi 4. Anasema, kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka humshindana na agizo la Mungu, nao washindanao hujipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe upate sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini afanyaye mabaya aogope, kwa maana hauchukii upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Bwana asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Warumi kinasema kwamba tuiheshimu kila mamlaka iliyopo kwetu. Nataka nikwambie cheo ni nini? Cheo ni kupewa wadhifa ama ni kupewa nafasi ya kusimamia watu ama nchi mahali fulani. Hicho ndicho cheo. Umekuwa ni juu ya watu baadhi. Mfano wa cheo unaweza ukawa mwalimu. Mfano wa cheo unaweza ukawa rais. Mfano wa cheo unaweza ukawa sungusungu, polisi, baba, manager. Unaweza ukawa vyote hivyo ama supervisor. Vyote hivyo ni vyeo. Sasa tuungananishe hivi vyeo pamoja na Biblia. Biblia inasema kila mamlaka iliyochaguliwa, yani kila wanaotutawala na kutuongoza waliochaguliwa, hao walichaguliwa kwa ajili ya wema. Unajua tunapozungumza Mungu, Mungu ni wema. Mungu ni kutenda wema. Sasa wote hawa ni watu ambao walitakiwa waongoze watu kutenda wema. Hawa ndio wenye vyeo ninaozungumza. Unapochaguliwa kuwa mwenye cheo mahali, sio kwa sababu uwatawale watu wengine, sio kwa sababu uwaonee watu wengine, lakini ni kwa sababu uweze kutafuta kero za watu na kuweza kuwasaidia, maana wewe ni mtumishi wa Mungu katika kila tendo jema. Leo tuna wenye vyeo ambao wanajiita kwamba ni viongozi wa jamii ya Kibembe, lakini ukija kuangalia si watu ambao wanawaongoza watu kutenda wema, ni watu tu ambao wako pale kwa ajili ya faida zao wenyewe. Lakini mtu mwenye cheo kabisa ambaye alisimamishwa na Mungu Ni mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya kuangalia kero za watu wengine. Naomba nikwambie jambo moja. Kila cheo ambacho unaweza ukakipata kwenye maisha yako, nafasi yoyote umeenda hapo kwa kuwa Mungu ameruhusu. Lakini tatizo linakuwa ni moja. Kuna wengi ambao walisaidiwa na Mungu katika vipengele vingi, lakini baada ya wao kufika kwenye eneo ambalo walitakiwa kufika, wakamgeuka Mungu na kwenda kinyume na Mungu. Sasa watu wenye vyeo ndio watu ambao tuko nao hapa duniani. Biblia ilisema kwamba ukiwa umetenda haki, wewe ukitenda mema, wewe usimwogope mwenye cheo, lakini ukiwa mtu mbaya. Ndio maana serikali zetu, matrafiki wa polisi ni watu wabaya sana kwa mtu anayetenda ubaya. Sasa hao watu kwa nini hao watu kiasili mara nyingi sana hawaokoki? Kwa sababu wanachukulia cheo kama nafasi ya kuwanyanyasa wengine. Yaani cheo, nataka nikwambie kwa asili kabisa, cheo sio nafasi ya kupata ili waonee wengine, bali ni nafasi ambayo umepewa ili utafute kero za wengine na kuzitatua. Ndio shughuli pekee ya mtu yeyote mwenye kuwa na cheo. Hata uwe rais, hata uwe supervisor, hata uwe manager mahali, hata uwe ni baba, umepata ubaba ili utatue kero za familia. Umepata usungusungu wa mapolisi ili uweze kutatua kero za watu wanaoonewa, na sio kwa sababu waonee watu kwa ajili ya kutaka vya kwako ambavyo unahitaji wewe. Sasa kwa sababu watu wenye kuwa na sifa hii ni watu ambao baada ya kupata nafasi wanaenda vibaya sana. Kusomea Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 25 hadi 27 anasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejizuia atende maovu samani. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejizuia atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote waliofanya Waamori. Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Bwana asifiwe. Ile andiko mimi nimejifunza sana. Hapa nataka kuzungumzia ni Yezebeli. Yezebeli ni binti ambaye aliolewa na mfalme wa Israeli. Baada ya yeye kuolewa, ndiyo Yezebeli huyu huyu, baada ya kupata nafasi ya kuwa mke wa mfalme. Alipopata tu nafasi ya kuwa mke wa mfalme, alitumia fursa hiyo vibaya kwa kuwanyanyasa watu na kuwapelekesha watu, hata watumishi wa Mungu, katika njia ambazo anazozitaka yeye. Ndiyo huyu huyu aliyemliza Eliya machozi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu ambao baada ya kupata nafasi, Mungu amewajalia wamepata nafasi mahali, wanazitumia nafasi hizo sio kwa sababu ya kutafuta kero za watu ziko wapi, bali kwa sababu ya kuleta machozi kwenye macho ya watu. Mimi naomba nikwambie, popote pale unapokwenda, unatakiwa uangalie wajibu wako ni nini. Nafasi yoyote ile unayopata, ujue Mungu amekupandisha hapo ili uwe kivuli cha wengi, wala sio uwe kero kwa wengi. Na sifa moja ya watu wote wenye kuwa na vyeo, watu wote wenye kuwa na mamlaka, wanaojiita wakubwa ama kuitwa wakubwa, Unapowaona ni ndio wana pesa, wana mali, wana mijumba, migari mizuri, wana vitambi vikubwa, ni watu wenye sifa kama na hizo. Kiburi yao ni pesa yao walionayo. Na watu kiasili kabisa hawaendi kanisani sana, hawaendi kabisa kanisani sana, na hata wakienda kanisani wanakwenda ili wamsaidie Mungu, wala sio kwa sababu ni wajibu wa mwanadamu. Unajua, ukisoma Mhubiri 12:13 utasikia pale kwamba ilimfaa mwanadamu kumcha Mungu tu. Sasa wao wanapokwenda mahali pa ibada, watu wenye kuwa na vyeo, watu matajiri, wenyewe wanakwenda tu kama wanakwenda kumsaidia Mungu vitu. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8 na mstari wa 18 hadi 23. Anasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni mimi uweza huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono, kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa maana umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, umuombe Bwana ili yamkini akusamehe fikra hii ya moyo wako, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Haya maneno ni maneno ambayo kuna mtu ambaye alijaribu kutoa fedha ili apokee vitu kutoka kwa Mungu. Yaone madhara ya kujivunia cheo, ya kujivunia nafasi ulionayo, na unafikiri kwamba unakwenda kwa Mungu ili akupe afya tu, akupe uzima tu, akupe uweza tu. Hapana. Moja kati ya kitu ambacho Mungu anachokihitaji kabisa, anahitaji moyo wako mwelekee. Ndio maana hapa Petro alijibu, moyo wako si mnyofu mbele za Mungu, moyo wako hauzitii amri za Mungu, hauna fungu lolote, fedha yako ipotele mbali. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba hakuna chochote utakachokitoa kwa Mungu kitakachochukua nafasi yako wewe mwenyewe ungejitoa kwa Mungu. Wewe jitoe kwa Mungu. Sasa watu wenye kuwa na vyeo, mabosi, maraisi, maofisa, wao hata wakienda kanisani anatembea kiofisa ofisa tu, anatembea kibosi bosi, hata akienda kutoa sadaka anataka aonekane ni yeye. Ndugu, nimeshakwambia ufalme wa Mungu hautekwi hivyo. Ni kweli unaweza ukapata heshima kwa mchungaji, kwa sababu ni wachungaji pia ambao wako pale kwa ajili ya tumbo zao. Unaweza ukapata heshima kwa hao, lakini sio kwa Mungu. Nataka nikuoneshe namna gani watu kama hawa hawamuelekee Mungu kwa asilimia zote. Mtu mwenye fedha akiingia kanisani utafikiri anakwenda tu kumsaidia Mungu, na ni kwa sababu ni wachungaji ambao wako busy na mambo yao. Unakuta mchungaji anatetemeka baada ya kumwona mtu huyo. Ndugu, wewe ni takataka. Je, swali sasa, kwa Mungu kuna cheo? Je, kwa Mungu kuna cheo? Kuta watu wanasema mimi nina cheo fulani kanisani, na cheo fulani kanisani. Lakini je, kwa Mungu kuna cheo? Hapana. Kwa Mungu hakuna cheo. Kwa Mungu kuna kitu kimoja. Kwa Mungu kuna kazi anayoitenda aliyetumwa na Mungu. Kazi unayopewa na Mungu sio cheo. Na moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha Mungu atukanwe leo ni kwa sababu watumishi wameshikilia kazi kama cheo. Ndio maana utawakuta walio wengi wanakaa mbele, utawakuta walio wengi wanajinua juu, mimi ndiye. Kukaa mbele, wanataka kujitangaza kwamba wewe Ndiye. Huo ulikuwa ni mfumo wa Mafarisayo na waandishi. Naomba comment tu hapa, comment vyovyote, kama utatusi ni wewe. Lakini nani aliyewafanya makanisa kadha wa kadha kama makanisa ya Kimethodist na makanisa mengine? Nani aliyewaambia kwamba lazima viongozi wakae mbele? Mchungaji anakaa mbele ama nyuma? Unapokuwa unachunga unakaa mbele ama nyuma? Basi hiyo ndio cheo, na hiyo ndio sababu ya anguko la walio wengi. Kibaya zaidi cha cheo, hata kama ukiwa na huduma utafuata sheria za cheo, wala sio za Mungu. Na ndio maana kwa sababu ya watumishi wengi kuchukulia huduma kama cheo, ndio maana kazi ya Mungu inatukanwa. Kabla sijaongea yote kwa pamoja, sasa nijaribu kuzungumza huduma ni nini. Huduma ni nini na mtumishi ni nani? Maana nilisema cheo na utumishi ama huduma au huduma inawafanya watu wengi warudi nyuma. Mtumishi ni mtu anayemtumikia Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mtu anayemtumikia Mungu. Sikiliza neno kumtumikia Mungu. Sio unajitumikia wewe, unamtumikia Mungu. Yaani ni mtu ambaye umesimamishwa kwa ajili ya jukumu la Mungu hapa duniani. Na huduma ni kazi aliyopewa mtu na Mungu aifanye chini ya jua. Hiyo ndio huduma. Na hiyo huduma itanipeleka mara moja kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso sura yake ni ngapi? Ya 4 mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma iendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tufikirie tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Adamu, hata kuwa mtu mtakatifu, hata kukifikia cheo cha kipimo cha utimilifu wa Kristo. Haya ndiyo maandiko. Sasa hapo wameyataja mambo matano: utume, uinjilisti, unabii, uchungaji, ualimu. Haya mambo matano, hiyo ni huduma. Huduma ambayo ni kazi uliyotakiwa kuifanya mtumishi. Sio kwamba mtumishi ni mtu anayefanya kazi ya Mungu hapa duniani. Huyo ndio mtumishi wa Mungu. Ni mtu anayefanya kazi ya Mungu hapa duniani. Na huduma ndo hizi ambazo nimeshazitaja hapa. Shida moja inaonekana leo, mtu akiwa ni mchungaji anashikilia uchungaji kama cheo. Ndio maana hata kutembea anatembea kichungaji kichungaji, hata kuongea anabinua binua midomo kichungaji kichungaji. Mpendwa, huduma za Mungu sio vyeo. Huduma za Mungu sio vyeo. Huduma za Mungu ni kazi. Nakwambia huduma ni kazi aliyopewa mtu duniani, aliyepewa mtumishi. Huduma ni kazi aliyopewa mtumishi. Ngoja tu maneno ni yachange hivyo. Huduma ni kazi aliyoipewa mtumishi ili aifanye hapa duniani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo kazi ndio unatakiwa uionyeshe, wala sio kuonesha cheo. Unajua kuna watu wengine kuta tu unapita mbele za watu uonekane ili iweje. Onesha kazi unayoifanya, onesha kazi popote pale. Sio kama watu kwamba unasimama mbele za watu. Kusimama mbele za watu haina maana kwamba wewe ndo mtumishi. Kitendo cha utumishi ni kile kutaka kufanya shughuli. Nasikiliza, shughuli hapa yenyewe, show hapa iliyopo ni kumtafuta mtu mtakatifu, mtu mtimilifu, mtu ambaye atakayemsogelea Mungu. Sasa kwa sababu tumeshika huduma za Mungu kama vyeo, ndio maana hatupo tayari kuongea chochote.
ila tupo tayari kuonekana popote, tumekaa kwenye viti vizuri vizuri. Ndio maana leo utakuta watumishi kwa sababu ya kudhibitisha kweli ni watumishi ambao wanafuata vyeo, utakuta hata kiti anachokalia ni kiti cha samani, waamini kiti cha kawaida. Ndugu, wewe ni nani? Unajikuta viti vya manabii ni viti vya heshima. Nimeshawaambia utumishi sio cheo, utumishi ni kazi ya Mungu unayoifanya hapa. Kazi, kazi, kazi. Mungu atusaidie. Sasa wokovu, wokovu kamili. Na ngoja tu nikuongezeko za neno hapa. Hapa kuna neno huduma na kuna neno wanahitaji hii zawadi, sijui karama. Karama. Karama ni zawadi ambayo mtu alizawadiwa na Mungu, ama ni kipaji ambacho Mungu aliweka ndani ya mtu. Sasa wokovu unaondolewa na haya mambo, kwa sababu moja kati ya watu wagumu sana kuokoka ni mtu ambaye alianza utumishi na hajaokoka. Anakuwa na maandiko ya kujitetea, anakuwa na sababu nyingi sana za kujitetea na kutaka kutetea uovu wake. Ndo hao utasikia Bwana anaangalia moyo. Ndo hao utasikia kwamba usihukumu usije ukahukumiwa. Ndo hao utasikia kwamba usiangalie maisha ya wengine. Ndo hao utasikia ya kwamba wewe hubiri tu injili ya kweli, tulihubiriki tangu zamani. Ndo hao hao ndo ambao wanajiita watumishi. Ila nikwambie kitu kimoja, jambo ambalo ni la huzuni sana ni hapo utumishi unapotangulia ndani ya mtu kabla ya wokovu. Unajua wokovu ukiingia ndani unashughulika na maovu. Utumishi ukiingia ndani unashughulika na kutaka kuwasaidia watu wengine, hili hali wewe mwenyewe bado hujasaidika. Na ngoja tu nikutoe ujinga fulani hapa ambao mnakuwa mnaufanya fanya nyie. Kuta tu mtu kwa sababu anaimba sana anasema ya kwamba mimi kiukweli nina Mungu. Hapana. Sikiliza maandiko haya, sikiliza maandiko. Luka 10:20. Anasema Luka 10:20. Anasema ya kwamba, ngoja nianzie 19. Ngoja tuanzie 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii. Unajua leo inakuwa ni maigizo fashion. Nabii anakemea tu kapepo kanatikisika kidogo tayari. Kibaya zaidi, wanaojiita waombaji leo wana huduma tu ya kuamsha mapepo wala sio kutoa. Niliwahi kuzungumza kwamba kutoa pepo kabisa ni kuondoa ama kuchomoa tabia mbaya iliyo ndani ya mtu, tabia chafu. Maana pepo ni tabia, pepo hutengeneza tabia. Pepo sio hiyo mizuka inayopandaga. Pepo ni tabia inayokaa ndani ya mtu. Hiyo tabia ikiondoka hiyo, wewe ukiniambia kwamba ulitoa pepo nitakukubali. Lakini sio mtu yeah. Pepo hajatoka huyo. Anataka tu mcheze show. Nataka mcheze show. Sasa msifurahi kwa sababu mnaimba mnashabikiwa, msifurahi kwa sababu mnahubiri mnashabikiwa, ama msifurahi kwa sababu mmesimama mbele za watu, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kuandikisha jina kwenye kitabu cha uzima ni kitendo cha kusafisha njia zako chafu. Mungu akuvute kwenye kitabu cha hukumu. Hukumu ni dhambi, dhambi ndio huleta hukumu, na haki inaleta uzima wa milele. Sasa kitu kimoja ambacho kizazi chetu tuko nacho, ndio maana ni vigumu sana watumishi wanaojiita watumishi kuokoka, ni kwa vile tu wanavyochukulia huduma kama cheo, na baada ya hapo hawawezi wakashauriwa. Wakikemewa wanakimbilia mtu wenye matunda mazuri akose kupigwa mawe. Ila mimi nataka nikwambie, tafuta sura ya Mungu, tafuta wokovu. Wokovu utajijua wewe mwenyewe tu. Utaujua moyo wako unavyomwelekea Mungu. Utayaona maisha yako yanavyomwelekea Mungu. Usifurahi kwa sababu watu wanakushabikia, wanakuambia kweli unafanya kazi nzuri. Hapana, hapana, hapana. Angalia moyo wako wewe unakusutaje ndani, maana kiasili shahidi wa wokovu wa mtu ni wewe mwenyewe kwanza.
Nimalize andiko la mwisho ili usije ukasema ulimwengu kachukua muda wangu. Ulimwengu kachukua muda wangu na ongei vya maana. Maana najua ulimwengu haongeagi cha maana. Chochote ninachoongea kinakuwa si cha maana kwa ulimwengu, lakini asante kwa wanangu ambao mnafuatilia Injili na kuielewa hii. Mungu azidi tu kuwashika mkono muwe kama mimi. Naam, nikusomee Galatia 2:11 hadi 14, anasema: lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha walikotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja hao, akarudi nyuma, akajitenga huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine akajigeuza pamoja nao, hata Barnaba pia akachukuliana na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele za wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa, wala si kwa Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa wafuate desturi za Wayahudi? Huyu ni Paulo mbele ya Kefa ambaye ni Petro. Anasema huyu jamaa angefaa kukemewa waziwazi, na alimkemea waziwazi. Lengo la yeye kumkemea, wote walikuwa wametembea vizuri, akaanza kula na mataifa. Mataifa ni watu wasiomjua Mungu. Alipoendelea kuishi maisha hayo, jamaa akasema no, wewe ni mhubiri wa Injili, kwa nini uambie hawa watu hawa waishi haya maisha ili hali wewe mwenyewe uyaishi? Bwana asifiwe. Shida ni moja, watumishi wengi ni kweli wameitwa, lakini kwa jinsi wanavyoenenda leo ni kiburi cha uzima ambacho kinakaa ndani yao. Ndio maana utumishi kabisa wa kisasa na vyeo vya kisasa vinaondoa wokovu kabisa. Mimi nikuombe, tafuta wokovu kamili, tafuta sura kamili ya Mungu itakao kusogeza karibu na Mungu. Utajijua, utajiona. Kuna ibada ambazo zimetusaidia wengine, kuna ibada ambazo zimetufanya kuwa jinsi tulivyo. Msituone na ujasiri wote huu hapa ni kwa sababu tu tumeamka tu from nowhere tukaamua kuchomoka. Hapana, ni kwa sababu kuna misingi ambayo imewekwa ndani yetu. Niombe Mungu akusaidie. Utumishi wowote ambao una wokovu ndani yake ni takataka. Ndio vile ambavyo Mungu alisema wengi watasema, lakini nitawaambia si wajui. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.